Tumefarijika leo kukaa na watoto hapa na kuzungumza. Tumeona watoto wao wamesema mambo mengi. Watoto wetu hawapo salama nyumbani, makanisani, misikitini, shuleni, popote pale. Hali inatisha na takwimu zinaonyesha kwamba nchi nzima takriban watoto 10,000 wanafanyiwa aina zote za ukatili. Kwa mfano ubakaji, watoto 10,000 wanafanyiwa ubakaji nchi nzima. Hiyo na hizi ni takwimu ambazo zinapatikana ambazo zimefikia vyombo vya usalama kama jeshi la polisi. Maana yake ni nini? Kwamba watu wengi, watoto wengi wanaweza kuwa wanafanyiwa ubakaji na taarifa zake hatuzipati. Lakini ukiangalia kwa mfano ulawiti, watoto takriban 3,000 wanafanyiwa ulawiti nchi nzima. Kwa Dar es Salaam hapa ukichukua wilaya ya Kinondoni pamoja na Kinondoni inaongoza, takriban watoto 800 wanafanyiwa ukatili na ubakaji. Kwa jumla Dar es Salaam ina takriban watoto 2,000 wanaofanyiwa masuala ya ukatili na ubakaji. Kwa hiyo takwimu za kutisha, na kama na hizi ndizo ambazo zinatufikia. Manake mamia na malaki ya watoto nchi hii wana changamoto nyingi sana za ukatili. Na kwa mujibu wa sensa watoto ni nusu ya takwimu za sensa za Watanzania wote hapa Tanzania. Maana yake ni nini? Ni kwamba tunakwenda kuangamiza kizazi chetu kama tusipofanya kazi kama Watanzania kuhakikisha kwamba tunatokomeza aina zote za ukatili ambazo zinawakumba hapa Tanzania.
Tunafanyaje sasa? Nini kifanyike kwa sasa hivi kwa hali ilivyo?
Cha kwanza, kwa kuanza tutaanza kupiga kambi ya kuzungumza na watoto waeleze machangamoto wanazozipata. Leo tumesikia wao walivyozungumza, wameeleza mambo mengi. Kwa kuanzia hapa Dar es Salaam, manake kwa kuanzia hapa Dar es Salaam tutaanza hapa Manzese, tutashirikiana na wanachama wetu. Jicho Macho ya Jamii ni shirika mwanachama, kwa tutafanya kambi hapa, tutaongea na mkuu wa mkoa, tutaongea na Waziri Gwajima kwamba tuwe tunafanya makambi ya kuzungumza na watoto walau waeleze changamoto wanazozipata. Wakati tukitoka hapo, wakati huo tunafanya hizo kambi, tutahitaji walimu wawepo. Walimu na wao wahojiwe, watueleze wanapata changamoto gani. Wawepo watu wa usawa wa jamii na watu wa dawati la jinsia ambao ndio wanasimamia haya. Tukifanya hivyo maana yake ni nini? Ni kwamba tutakwenda kuongeza nguvu ambayo huku mitaani, huku vijijini, huku kwenye maeneo ambapo ndio kuna changamoto, hao watu ni wadau wakubwa sana. Usawa wa jamii ni wa muhimu. Kwa mfano usawa wa jamii asilimia 95 ya kata Tanzania hazina, na ndio wadau wakubwa kisheria. Kwa lazima tuhakikishe wanakuwepo kila kata na zinafanyika kongamano za mara kwa mara kueleza changamoto na namna bora ya kukabiliana na changamoto kama hizi.
Dhamana imekuwa ni sababu kubwa kweli. Kuna watu wanasema wanasingiziwa, alikosekana. Kila eneo watu wa kweli wapo na waongo wapo, lakini tunatamani hichi kipengele kichukuliwe pia kifanyiwe kazi na vyombo vyote vya sheria, hata bunge, wale wanaotunga sheria. Hiki kipengele cha kumpa mtuhumiwa wa makosa ya ubakaji na ulawiti dhamana ndio imekuwa kichocheo sana cha kuua hizi kesi. Mmoja anapopewa dhamana anapata nguvu ya kujipanga, aidha kuirudia familia au kwenda kufanya chochote kile anachokiweza kuweza kuharibu ile kesi isiendelee. Sasa hiki kipengele ni shida, ni shida sana, tunatamani kuona kinaenda. Lakini kipengele cha pili, wakati askari amepokea kesi pale polisi, akishafanya kazi zake za upelelezi, anachukua lile faili alipeleka kwa mwanasheria wa serikali. Hii process hapa na yenyewe hii inachukua muda sana, wakati mwingine mwezi, miezi miwili mpaka mitatu. Sasa huu muda mzazi ambaye ana elimu sahihi ya kufuatilia kesi ya mwanae tayari anakuwa amechoka.
Asante. Jina langu naitwa Joyce Maketa, mimi ni afisa ustawi wa jamii kutoka jiji la Dar es Salaam. Leo nimebahatika kushiriki kama host hapa. Kwa hiyo naona kabisa kwamba kitu ambacho tunakiona, mambo mengi yaliyoonekana hapa kama yalivyoelezwa, tunaona tuna wajibu wa sisi kama wazazi. Nini kifanyike kwa upande wa wazazi na walezi? Tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunachukua hatua kwenye eneo la malezi, kwa sababu kila mtu anasema sasa hizi yuko busy, anatafuta pesa, anaenda huku, watu wanahangaika na mikopo, kurejesha, kufanya hivi, kukimbizana. Haya yote ni mambo ambayo wakati sisi tunayafanya yanatupotezea muda sisi kuhakikisha kwamba tunaangalia watoto wetu. Kwa kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na muda wetu sahihi kwa ajili ya watoto na watoto na hawa watoto wao wenyewe wanatuhitaji, ila sisi wazazi huwa hatujui tu. Pale ambapo wanahitaji kuongea wanashindwa kuongea kwa sababu sisi hatupo, lakini kumbe wangeongea ni moja ya hatua ya alama za kuonyesha kwamba hapa ninatakiwa nimuokoe mtoto. Alafu mtoto kwanza anajengeka, anakuwa na upendo. Kwa hiyo ule upendo wake unamsababisha kumzuia yeye na kuogopa kusema jambo. Lakini kama humpi upendo, wewe mwenyewe huna muda naye, yule anayemtishia na kumwambia kwamba mimi nitakuua, hamwambii, asemi, kwa sababu wewe mwenyewe anakuogopa, wewe mwenyewe humpi nafasi, humpi muda. Kwa hiyo tuna muda wa kutosha wa kufanya hivyo, lakini kwa sisi upande wa wataalamu pia kila mtu achukue hatua kwenye eneo lake.